Safi kabisa mtazamaji, hakuna siku ambayo imeweza kukamilika bila ya sisi kuweza kukuripotia kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kutuma honyo kali zake kuelekea kwa mataifa ya kigeni. Mweweza kuona mtazamaji, mnamo siku ya Jumanne tarehe 1 Agasti ilikuwa ni honyo kuelekea Russia, kuonya rais wa Russia ambaye ni Vladimir Putin kuacha kuunga mapinduzi ya Afrika. Sasa hivi yani ni kama kwenye dayari yake ameweza kuchora kwamba lazima aweze kutuma honyo. Siku ya Jumatano tarehe 2 Agasti ameweza kutuma honyo kuelekea kwa taifa la Sudani, akionya rais ambaye ni Burhani kwamba asipokubali kurejea kwenye mazungumzo ataweza kuchukua hatua. Hatujui ni hatua gani ambaye ataweza kuchukua. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kumbuka kwamba taifa la Sudani nalo liliweza kutishia Kenya baada ya kumwambia Bwana Ruto aweze kutuma wanajeshi wake waweze kupigana nao. Na kumbuka kwamba hao ni watoto wa watu ambao wanaomba waende kupigana. Na unajua kwenye mapigano lazima maafa ya kuwepo. Anyway, karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri kati ya taifa la Kenya na Sudani ili tuweze kusemezana mtazamaji. Nahisi kwamba unapitwa na mengi kama haujaweza kupiga subscription. Chukua sekunde yako moja imara tafadhali uweze kupiga sub, alafu kisha uweze kuchukua sekunde nyingine ya pili uweze kubonyeza notification bell, yani uweze kuiturn on ili kipindi ambapo tunaachia matukio mengine kama haya YouTube peke yake inakunotify kwamba Kenyan Media wameweza kuachia video hapa, kaitizame. Upande mwingine mtazamaji wa kushoto, tafadhali chukua sekunde yako nyingine ili uweze kufanya nini? Kulike video. Ukisha like mtazamaji, alafu ukipendezwa, ukitaka watu wengi wajue kwamba Bwana William Samoei Ruto anaendeleza tishio zake kuelekea kwa mataifa ya kigeni, cha msingi tu kila ambacho ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe mtazamaji ni kuweza kushare. Share as many group as more zenye uko nazo mtazamaji, ili Wakenya wazidi kupata ujumbe, wazidi kujua ni lipi ambalo linaendelea hapa nchini. Kipindi ambapo naendelea kukomenti, tujuze eneo ambalo upo. Kama upo ndani ya +254 tujuze mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujuze mahala ambapo ulipo. Jinsi ambavyo unaona hapo, mada 1 hour ago, mada ya siku ya leo inasema kwamba Kenyan warns Sudan leader. See what President William Samoei Ruto told Burhan. Burhan mtazamaji ni rais, tunasema kwamba ni rais wa mpito ama nini? Si wa mpito, rais ambaye yupo mamlakani japo wanazidi kupigana na jenerali wa waasi ambaye anafahamika kama Dagalo. Mweza kuona mtazamaji. A principal secretary in the Ministry of Foreign Affairs, Korir Sing'oei, has disclosed the details of talks between Ruto and Burhan amid rising tension between Khartoum and Nairobi. President William Samoei Ruto instructed Burhan to facilitate a return to civilian rule and cease opposition to peace talks. Umeweza kuona Bwana Ruto ameweza kumlazimisha rais ambaye yupo mamlakani katika taifa la Sudani ambaye ni Burhan aweze kurejea kwenye mazungumzo ama aweze kurejea kwenye meza ya mazungumzo ili waweze kutafuta amani. Kama hataweza kufanya hivyo ataweza kumuonyesha cha mtema kuni. Umeweza kuona mtazamaji. Kumbuka rais ambaye yupo mamlakani katika taifa la Sudani ambaye ni Burhan amekuwa akinyoshea kidole cha lawama Bwana William Samoei Ruto kwamba yeye ndiye anachochea mapigano katika taifa la Sudan kwa kuweza kuwapea zana za vita waasi wa serikali ambao wanaongozwa naye Dagalo. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kuna kikosi ambacho kinafahamika kama Rapid Support Forces ambacho kinasemekana kwamba Bwana Ruto ndiye anawapea sana za vita kuweza kupigana. Umeweza kuona. Kwa hivyo Bwana Burhan akaweza kumuonya William Samoei Ruto aache kuchochea vita upande wa Sudani, lakini Bwana Ruto hajaweza kusikia hilo. Pili, Bwana Ruto aliweza kuchaguliwa kama mediator na muungano wa IGAD. Umeweza kuona. So Sudani bado ikaweza kureject Bwana William Samoei Ruto, akasema kwamba wataacha mapigano ile siku ambayo Bwana William Samoei Ruto atakapo jiuzulu kutoka kwa mazungumzo ambayo Na inasemekana kwamba yeye ndiye anaongoza, lakini bwana William ameweza kudinda kuachana kabisa, na unaona sasa hivi anamlazimisha Burhan aweza kurejea kwenye mazungumzo. Ha? Yaani jiulize, mimi na wewe ndio tunapigana, alafu yule ambaye anachochea tunapigana ndiye anakuja kutupatanisha. Hayo mazungumzo yataenda wapi? During the discussion, President William Samoei Ruto emphasized that the talks should not be limited to Burhan and General Hemedti, rather they must include the people of Sudan. He emphasized that the leadership of Sudan must be accountable to its citizens, as this is a crucial for restoring peace in the country. Umeona mtazamaji? Kumbuka kwamba kitu ambacho nimekuelezea kwamba Sudani wanamkataa ni kile ambacho inasemekana kwamba yeye anasponsor mapigano. Sasa hivi unaona kwamba anawaambia waweze kurejea kwenye meza ya mazungumzo na sasa hivi waweze kujumlisha matakwa ya wananchi wa taifa la Sudan waweze kuyaweka mbele. Sasa how do you expect ukuje kutupatanisha na wewe ndio unachochea mapigano? Si aondoke kwenye nchi ya wenyewe akuje kushughulika na ya kwake, akuje ashughulike na wa ma-CS wake ambao ni incompetent, akuje ashughulike na watu wake wa kazi kama vile ma-CS ambao wanaongea mambo yenye hata hakuna. Wanazungumza hotuba zenye alafu baadaye zinakuja kuwaletea aibu, badala aweke serikali yake imara. Unaona Sudani imeweza kutishia kwamba wanataka kushambulia Kenya. Na unajua hizi onyo zake ambazo anazidi kuelekeza kule bado zitafanya wale watu wakasirika, waseme kwamba tunamuonya aachane na sisi, lakini yeye hataki kusikia. Inaonekana kwamba huyu mjamaa anahitaji aweze kupata nini? Aweze kupata hata kashambulizi kadogo ndiye aweze kufanya nini? Aache mazungumzo Sudani. Kumbuka kwamba Sudani nadhani kwamba ni wiki iliyopita mwezi wa 7 waliamua kuattack kitu ambacho kinaitwa cyber attack. Wakaweza kuhack websites za serikali, lakini hilo halijaweza kumshtua Bwana Ruto. Umeweza kuona halijaweza kumshtua Bwana Ruto. Kulingana na kituo cha habari hapa nchini ambacho kinafahamika kama Kenyans.co.ke, Ruto made a phone call to Sudanese de facto leader General Abdel Fattah al-Burhan amid rising tension between the two countries. Umeweza kuona mtazamaji, Bwana Ruto yeye alienda mbele na kuweza kumpigia simu na kumuonya. Badala hata aweza kumpembeleza, yeye anamuonya kwamba usiporejea kwenye meza ya mazungumzo tutachukua hatua. President Ruto issued a warning. Sikiliza. President William Samoei Ruto issued a warning to Burhan stating that any attempt to hold onto a power against the will of the people will be met with firm action. He reiterated that urgency of ending the ongoing conflict in Sudan. Yaani anamwambia huyu ni kana kwamba bwana sasa nadhani kwamba sasa hivi mtazamaji umeweza kuamini kwamba bwana Ruto ndiye anachochea mapigano upande wa Sudani. Kwa sababu gani? Sikiliza hii kitu peke yake. Sikiliza hii kitu peke yake. President William Samoei Ruto issued a warning to Burhan stating that any attempts to hold onto power against the will of the people will be met with firm action. Yaani anaonya Burhan kwamba akiendelea kushikilia mamlaka kinyume na matakwa ya wananchi wa Sudan, eti kwamba ataweza kuchukuliwa hatua kali. Kwani yeye ameweza kushikilia mamlaka katika taifa la Kenya kinyume na matakwa ya Wakenya? Wakenya wameweza kuchoshwa na ngojera zake za uongo, wameweza kuchoshwa na ahadi zake za uongo. Kwani haoni Wakenya kipindi ambapo wanaandamana na yeye wameweza kuchoka na uongozi wake? Sikia saizi ameweza kuvuka boda, ameweza kuchukua vitisho zake Sudan. Sijui huyu jamaa anataka kuwa president wa Afrika mzima, kwa sababu juzi tuliona Niger waliweza kufanya mapinduzi, akaweza kutuma onyo kule. Asubuhi tumeamka ametuma onyo Burkina Faso, kule nao mapinduzi yanaendelea. Sijui anataka kuwa president wa Afrika mzima. The efforts to unite Sudan and the foster unity between the Rapid Support Forces, ambayo inakisiwa kwamba yeye ndiye anapeana support, anapea kikundi hichi cha Rapid Support Forces and the Sudan Army, have encountered resistance from General Burhan. The outcome of the diplomatic endeavors aimed at uniting the Sudanese people remains to be seen. Umeweza kuona ameweza kufanya hata yale mazungumzo ambayo yanajaribu angalau kuweza kuwaleta pamoja Sudani pamoja na kikundi ambacho kinafahamika kama Rapid Support Forces ambacho kinapigana. Mazungumzo hayo yakaweza kusitishwa, yakaweza kukwamia njiani. Kwa sababu gani? Sasa how comes mtu ambaye anachochea tupigane, mtazamaji, nataka tuelewane tu. How comes mtu ambaye anachochea tupigane alafu yeye ndiye anakuja kutupatanisha? Si kuna mmoja mwenye atakuja kuuzwa? Kwa sababu mimi ananichochea kwamba piga ule usimuache, alafu akikuja huko upande mwingine anakuambia kuja tuwaunganishe pamoja. Sasa maelewano gani ambayo yatapatikana hapo hivyo, mpenzi mtazamaji? Tusemezane tu kweli, maelewano gani ambayo yatapatikana hapo? Sasa hapo hivi mimi kitu ambacho nimeona next ambacho kimeweza kusalia ni kuweza kushambulia Kenya hawa watu wa Sudani. Unajua Sudani ni wale watu ni kana kwamba wote ni wanajeshi, wote ni weusi na ni wanajeshi warefu. Na unajua kitu ambacho mtazamaji hujaweza kuelewa, Sudan ni rafiki wa Russia. Nataka mtazamaji uweze kushikanisha hii message hivi. Sudan ni rafiki wa Russia kwa sababu rais ambaye yupo mamlakani huo mwenye anaitwa Burhan, Fattah al-Burhan, ni rafiki wa Vladimir Putin wa Russia. Na uliweza kuona mnamo siku ya Jumanne Bwana William Samoei Ruto aliweza kuattack Russia kwa kuweza kuchochea mapinduzi Afrika. Umeweza kuona. So Bwana Ruto akionya Russia, anaonya Sudan, na akionya Sudan ni kama ameweza kuonya wapi? Russia. What about Russia iweze kupea Sudan zana za vita venye yeye anapea Rapid Support Forces, Sudan iweze kushambulia Kenya? Kitu cha kwanza, si Wakenya watafariki? Kitu cha pili, wanajeshi watafariki, watoto wa watu ambao wanategemewa na familia zao. Okay, tuachane na mambo na mashambulizi. Iwapo vita kati ya wanajeshi wa Kenya na Sudani vimeweza kutokea, lazima kuna wale wanajeshi ambao watauawa, iwe wa Kenya iwe na wa Sudani. Unaona kwamba hawa si ni watoto wa watu ambao wanategemewa na familia zao wanakuja kuaga dunia. Hawa si ni watoto wa watu wanakuja kuaga dunia. Anyway, mtazamaji, wazo lako ni lipi? Sijui kama umeweza kuelewa hii kitu. Mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya William Samoei Ruto kuendelea kuchochea moto zaidi katika taifa la Sudani? Umeweza kuona ameweza kuonya Al Burhan ambaye aliweza kusema kwamba hawezi akaacha vita mpaka Bwana William Samoei Ruto aweze kuondoka katika cheo cha umediator, waweze kuachia rais wa South Sudan ambaye ni Salva Kiir. Ameweza kumuonya eti kwamba lazima, si eti tafadhali, eti lazima uweze kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ni kana kwamba Bwana Ruto ameweza kukosa lugha ya kuzungumza na mtu anamlazimisha. Umeweza kuconnect hii kitu mtazamaji? Kama umeweza kuconnect, je, wazo lako ni lipi baada ya Bwana Ruto anajifanya yeye ndio rais wa Afrika nzima, mara anatishia Russia, anatishia Sudan, anatishia Niger, anatishia Burkina Faso? Sema nasi na rejea mingi zaidi. Tafadhali nakuomba kila ambacho nakuomba usikose kupiga subscription, manake ukiwa umepiga subscription utakuwa umechangia zaidi kwenye ukuaji wa kituo chako nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio pindi tu yanapotokea hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji, wewe ukiwa umepiga sub, umeturn on notification bell, pindi tu tunapoachia matukio yetu YouTube peke yake kule juu ina pop up inakuambia kwamba Kenyan Media wameweza kuachia matukio hapa, kayatazame. Umeweza kuona mtazamaji wako, yaani mtazamaji wangu. So kipindi ambapo unaendelea kukomenti, tujulishe eneo lako. Narudi ni mingi zaidi.